Saa hii, within the next short period, we've concluded on designs on 9 modern landing sites
Yes.
Okay.
in the lake area, Lake
Ndio.
All right.
Victoria.
Ndio.
All right.
They say at the same time there are other ones ongoing in the coastal region.
Ndio.
Mm.
And we're designing also, don't forget, there is Lake Turkana that has enormous opportunities ya wild catch that we can tap into the global market.
Yes. Mm.
Okay.
Mm.
There is that.
Mm.
Ndio.
Hapa hapa Nakuru unajua pia kunayo.
Yes.
Iko.
Yes. Saa hii we are discussing, even in Taita kuna Lake Chala.
Yes.
Ndio, Lake Jipe zipo.
That is na Jipe.
Ndio.
Yes.
That is our conversation in the blue
Ndio.
All right.
economy on how we put that to use to create opportunities.
Okay. Mm.
And by the way,
So swali. Ndio.
Yeah.
modern landing site means pahali pa boti kuja,
Mm.
Okay.
Ndio.
kukuwa na mahali ya kushikilia,
Ndio.
Ndio.
mahali ya kushukisha samaki,
Ndio.
Ndio.
mahali pa kutengeza barafu,
Ndio.
Ndio.
mahali ya kuvalue add.
Okay.
You can create fillet.
Ndio.
Ndio.
Unaweza koa hapo ukatia kwa box na ukatia kwa barafu,
Yes. Yes.
Ndio.
Yes.
and you send it from that point into the market.
Ndio.
The biggest problem we've had over with the fisher folk, for example, is what is defined as post-harvest losses.
Yes.
Unavua, ukipata samaki wengi na huna soko, wanaoza.
Ndio. Ndio.
So that by creating this,
Modern landing sites zile.
it deals with issues such as that one. Then we have also created market spaces.
Okay.
Market spaces. So samaki watakuwa na mahali hasusan kuuza as we grow production. Because sasa hivi dunia imediversify.
Ndio.
Sio kwamba unaingia tu wild catch, iko mambo ya caged farming, hii kitu inaitwa aquaculture, where we have ponds where tunaweka seedlings, tunaweka, sorry, fingerlings, feeds, na watu wanatoa nini?
Ndio. Yes. Yes. Ndio. Yes. Mm.
Wanatoa samaki.
Okay.
Ndio.
So we are growing production as we are opening the market space.
So hiyo ni njia moja wapo ya kuweza kutengeneza ya kipekee ya kutengeneza.
Ya kipekee and many others, yes, and many others. And government has put in money.
Okay.
By the way, so that you know, government today has spent substantial amount of money in one landing site. One landing site cost 350 million.
Ndio.
Okay.
And we're doing nine. Nine.
Okay.
Yeah.
All right.
Calculate how much that may be for you.
So me, I'm talking about open up, kufungua beaches zetu pale. Hususan good example maybe kama public beach pale vile. Naona kuna conflict between your agenda na vile vile pia maybe bylaws za kama county ya Mombasa pale vile. Because for you also pia kuweza kufanya shughuli zako kama kijana ujipatie kipato pale maybe katika ufuo, unakuta kwamba maybe there are licenses that you need to pay. Maybe huone maybe ni wakati maybe tunafaa tuzungumze.
I mean, they should, first of all, there should not be conflict between county governments and national government, because the constitution envisages that we must coordinate.
Ndio. Ndio.
Yeah.
We must, we're
Correlate. At least ile.
Ndio.
Yes.
interdependent.
Yes.
And therefore what they do should complement what national government does.
Ndio.
Mm.
Sisi tukifanya, we must complement what the other levels of government are doing.
Ndio. Are doing. Yes.
So we can't be at a conflict.
Ndio.
Why should we be at a conflict? For what reason?
Mm.
For what reason? And for me, I don't see any conflict, for example, on the example you've given.
Ndio.
Yes.
Hii ya nini inaitwa nini? Public beach.
License, public beach, maybe if you want to do something.
Obviously, county governments have to collect some levies because they have their services that they must provide.
Ndio. Ndio.
Yes.
They must provide certain services.
Yes.
And they are allowed kisheria to collect certain levies, which you're saying must not be zaidi ya kuumiza
Mm. Yes.
Yes, maybe unaweza kuta kwamba the
wananchi.
Ndio.
expensive, maybe vijana itakuta kwamba kidogo affording them kidogo.
Why are we going with maybe? If you have facts that are expensive, share with me.
They are expensive, they are expensive doing.
Because which one in particular?
Ushaona? Kwa mfano kama kufanya event.
Mwashumbe, which tusende kwa mfano, give me which one in particular, because I will pick a conversation with the governor today.
Ushaona?
After this interview, I'll call him. So give me in particular which one is expensive.
Okay, kufanya event kwa public beach pale vile, there's a license that you need to pay.
Ngoja bana, wacha kunipigisha story mingi. Give me in detail the particular one you're referring to as expensive.
Ndio.
Ni gani? Mimi nitampigia governor simu.
Kuna license unaweza kulipa hata 50,000 kuweza kufanya pale vile.
Gani hiyo? Ipi? Ipi? Ipi?
Kwa mfano kama unataka kufanya event yako.
Ipi? Wacha mfano ipi? Ipi?
Ipi kivipi mheshimiwa?
Sasa mfano vipi? Unaambia kwa mfano. Sasa kwa nini tuenda kwa mfano? Uniambie mimi mfano kuna leseni ya kufanya biashara fulani ni bei fulani ambayo ni expensive. Kwa nini tuende kwa mfano? Give me that one that is expensive that you know of. Me, I'll pick up the call.
Okay.
Which one?
So Ufanye biashara.
So mingi.
No, so mingi, Mheshimiwa.
So mingi. Mfano mingi. Give me.
Ushaona?
Ama nikupe muda.
Nipatie muda.
Utanijulisha.
Ndio kujulisha.
Mimi, I assure you, ukinijulisha nitaongea na gavana.
Ushaona?
Haya. Haya, kabla hujaondoka mheshimiwa, maana najua time yako imefika ya kuondoka, lakini kabla hujaondoka tu nilimsikia former deputy president Rigathi Gachagua akiongea akasema kwamba mawaziri, hata mawaziri wenyewe wanaandikiwa hotuba ya kuongea pale. Sijui utaliongelea nini, maanake wewe ni waziri sasa hivi.
Na nani? Tunaandikiwa na nani?
Na Dennis Itumbi. Ilikuwa hata katika vyombo vya habari imewekwa pale.
Nani amesema hivyo?
Former deputy president.
Eh?
Kwamba actually mawaziri hata even what they say is written.
Kwani sisi By who?
Dennis Itumbi.
Nani amesema hivyo?
Former deputy president Rigathi Gachagua.
Ai. Msaidieni huyo mtu, ataka msaada huyo. Mimi sijawahi kuandikiwa kitu. Let me now speak for myself. Mimi sijaandikiwa, niandikiwa na nani? Kwani mimi si ni waziri? Sasa nimepewa nafasi nifanye kazi.
Ndio.
Sasa niende kumtafuta nani tena? I have myself as the head of the ministry. Niko na principal secretaries and other staff. Tunafanya kazi pamoja. So I have never had any situation where I've had to consult, besides consulting the President of the Republic of Kenya and sometimes the Deputy President and the PCS. Have always been consulting my teams at the ministry. Who else has come to tell me to do anything that's not in line with hakuna. So huyo mpatieni msaada, msaidieni tu kidogo.
Ah, yeah, asante sana.
Msaidieni, mwambie, sijui hata mtamsaidiaje. Kwa sababu mimi sasa nitaambiwaje? Sasa wewe Mwakideu, can you be told how to run your show?
No. It has never happened.
There's a producer there ambaye anaangalia tu Lakini sasa mimi tena niambiwe, sijawahi, my experience.
Yes, kabisa. Na tunafanya naye kazi. Yes.
Sijawahi kuambiwa, kuandikiwa, kuelezwa na mtu yoyote besides kushauriana na rais na kumpa ushauri rais, na rais kunipa mimi ushauri, na naibu wa rais na waziri mkuu and cabinet, my colleagues, because when you go to cabinet meeting we consult.
Ndio. All right.
Tunashauriana. I send my agenda kama ya wizara yangu, yetu ya serikali.
Ndio.
It's not my property.
All right.
Then it is shared. People give you opinions and ideas going forward. So sikuambiwa tu nifanye, kwani mimi ni bunga kiasi gani? Yaani uambiwe ufanye. Kama wewe uliambiwa ufanye na ukafanya, then you have a problem.
Asante.